Baba Malcolm Zohan, Nikki Mbishi. Mzee wangu tuko naye pia hapa mzee wangu Nikki, we una kipi cha kuzungumza kuhusiana na huu mradi?
Ni kwanza mmefanya cypher ya kicorporate. Tumevaa suti, hatuvaagi hizi. Au sio? Nani kasema, nani maneno kasema imekuwa hela nyingi sana. Na ni kweli. Na zingine hizi hapa hela. Kwa hiyo tunafanya vitu katika ukubwa zaidi, kwamba kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana tulivyofanya, au sio? Kwa ile dhana ya wana hip hop wezi, sijui vibaka au ni nini, watu fulani sio smart. Hiyo ni dhana ambayo kwa sasa hivi haipo tena. Yani sasa hivi mimi hata nikija kwenu, yani wewe bwana JR pale kuna dada yako ambaye hajaolewa, kwenu napokelewa. Country Boy siku hizi simuona hajaweka zile nywele zake, hajapaka lipstick yake ile ya blue, umeona? Yani ni mikazo mwanzo mwisho yani. Ndio kama vile alivyosema wani yani. Ya ndio inatakiwa hivyo hivyo yani. Kwanza ni hilo somo ni refu sana ile. Shout out kwa mwanangu Dudubaya, Konki Master au sio? Chidi Benz, shout out kwake pia. Nachotaka kusema ni kwamba kitu kimoja kinachonikwaza ni kwenye industry yetu, kwamba sisi hapa ambao tunao mabrother walitutangulia kwenye rap, kwenye muziki na nini kila kitu, si ndio? Kinanikwaza kitu kimoja kwamba unapo show love kwa wale mabrother ambao walitangulia, sisi wana treat kama sisi mashabiki yani mafanzi wetu hawa. Kumbe sisi ndo tuko sasa hivi yani, wao muda wao ushapitaga. Sasa kwa mfano shout out kwa Chidi Benz alisema kama Tukusa haijui wakati alifanya mistari 8 ndo akakimbia studio. Umeshaona? Kwa hiyo sisi hapa pia tusiwe tunadhana kama hizo. Alafu watoto wengi wanaokuja sasa hivi kufanya rap, nafikiri busara zaidi watumie muda mwingi kujifunza kwa kutazama na kwa kutenda wao wenyewe, wasisubiri Nikki aje akaya kuelekeze kwamba hapo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, umefeli. Mimi sifundishagi mtu wala simpagi mtu moyo, hicho kitu mimi sijai kupewa. Mimi nitakwambia bwana, hujui kuchana, fanya tu michongo mingine. Huo ndio ushauri nitakupa. Umeshaona? Kwa hiyo watu wapende kujifunza kwa kuona wengine wanafanyaje. Kama wana means bora zaidi za kufanya kitu kwa kikubwa zaidi, wafanye, wanakaribishwa. Tuache kushutia saifa maandazi road nini vitu kama hivi. Au sio?